Baadaye kuna kituo kimoja cha kulea watoto wa mitaani kinaitwa, kikaanza kukusanya watoto. Ndio mimi nikapata taarifa kuna kituo kinakusanya watoto wa mtaani ambao wanaishi mazingira magumu. Kuna kituo cha kwanza ambacho mtalelewa kujifunza maadili kabla mjapelekwa kituo kikubwa. Kile cha kwanza kilikuwa Manzese. Cha pili kipo Mbezi ambao ndio kituo kikuu, kilikuwa chini ya Roman Catholic na Wahindi ndio walikuwa wanakisimamia. Basi tukaanza na kituo kidogo, baadhi ambao tulikuwepo, tukaanza kujifunza baadhi ya maadili, jinsi ya kuishi, kwa sababu mtoto ukishamtoa mtaani yani ni vurugu tu, hayo ni hatari, sijui akakukata na wembe, akufanya nini. Kwa hiyo inabidi kwanza kumweka katika mazingira mazuri. Ukichuja ukaona unafaa kwenda kituo kikubwa, utapelekwa kituo kikubwa. Nikakaa pale kituo kidogo kwa muda wa miezi 2, wakaona wewe unafaa, wewe unafaa. Na nilieleza shida yangu mimi bwana, issue kubwa ilikuja hadi kufikia hapa mimi ni kusoma. Na mwalimu ambaye alikuwa anatufundisha pia akisema ukienda huko jinsi utakachokionyesha kwa tabia zako wanaweza akakusaidia. Na wale walikuwa wanapokea na watoto wa kiume tu. Nikatolewa pale, nikahamishiwa sasa kituo kikubwa ambacho kile kinapokea wale vijana kidogo. Sasa hawa kidogo tabia zao zinaridhisha, yani hana vurugu, anauelewa fulani, yani ule mtaani hujamuingia sana. Nilipofika pale kanaishi na wamejenga nyumba kabisa, mnaishi kama familia, nyumba namba fulani, kiongozi wao huyu. Basi ikawa naishi kama familia, na nikaeleza hitaji langu kubwa zaidi, kwa sababu kuna fomu ya maelezo naijaza. Na wakaniambia katika umri wako wa hapana, kwa shule kwa sasa hivi hapana. Wewe tunachoweza kukutafutia uende ukasomee useremala. Na seremala alikuwa anafundishwa hapo hapo Cherehani, seremala unajifunza hapo hapo na udereva. Nikawa nimekaa pale, ila pale kwanza nao pia wanaanza kukuchuja tabia ndio upewe hizo nafasi. Lakini mimi sijui kwa vile ilikuwa uelewa wangu mdogo zaidi, maana mimi nilikuwa nimekomaa na shule, nikawa najifunza ile cherehani, ila naye mwalimu anayekufundisha anakufundisha kwa ukali zaidi, kutoka sijui kwa vile ni mtu tu wa mtaani, yani akuchukulii kama mtoto wake, yani ule ukali zaidi. Kwa na mimi kama ukali ule kwa unanikumbusha hizi ukali ndo kwa baba. Kwa hiyo hiyo issue ikawa kama mimi inanikera fulani, yani kwa nini nisifundishwe polepole nikaelewa? Kwa sababu tuseme tu hata mtu kwenda kusomea cherehani, kusomea useremala, ni mtu ambaye uamue tayari moyo wako kutoka kwenye moyo wako unaenda kuifanya kitu fulani. Mimi kwa sababu nilikuwa nishabezi kwenye shule, kwa hiyo nikawa naona naisomee hii cherehani na nili seremala ili tu kama kipaumbele sasa cha maisha, maana nishafeli kwenye shule. Ila nikaona jinsi kukaripia, yani kukaripiwa mtu kama kukunyanyapaa, wewe ni mtu wa mtaani tu. Kwa hiyo haikuwa iniletei picha nzuri, na nilikuwa wanafunzi wengi wanaachia, yani wanaondoka. Tukaja kujishauri na wenzangu, hapa tuondoke, hapa tuondoke, sababu hali hii bado, yani mtu utakuta mara nyingi inakuwa inatupa tabu sisi tuliotoka kwenye mazingira kufokewa, kupigwa bila sababu za msingi zaidi. Kwa ule ukali ule umesha kuasi, kwa hata mtu ukiona na kukaripia kwa kitu kidogo ambacho cha kukuelekeza, unaona kama vile anakuonea zaidi. Kwa hiyo mimi nikaona na wenzangu.
Haya, kwa hiyo yeye akaona na wenzake kwamba hapa huenda si sehemu sahihi. Sasa pengine alivyoona hivyo ilikuwaje? Tutie nukta hapo, tutakuja kuendelea siku nyingine kwa sababu mambo ni mengi zaidi na tunaendelea kujifunza kitu kutokana na jinsi ambavyo kijana hapa anaendelea kutupitisha katika ushuhuda huu. Mimi ni Dennis Matayo.